Mwaka ujao ambaye inakuja nitakuwa nchini Tanzania, nitakuwa nazunguka kila mikoa kukutana na vijana na kupata kuzungumza na kuongea kuhusu amani, kwa sababu jambo linaposhika Tanzania, linaposhika Kenya, linaposhika Uganda, linaposhika nchi jirani, imetushika sisi wote. Lazima tuketi kama vijana tuongee umuhimu ya amani kwenye bara ama kwenye kanda la Afrika Mashariki. Ni juhudi yetu sisi wote kukuja kwa pamoja kuongea na kujua jinsi tunaweza weka amani kwenye kanda la Afrika Mashariki, ama jinsi tunaweza tumia mitandao za kijamii kujinufaisha, sio kutumia kwa kuangamiza ama kuharibu nchi zetu. So mwaka ujao nitakuwa nakuja Tanzania na tutakuwa tunatembea kila mikoa kupata kukutana na vijana. Sana sana inaitwa town hall meetings. Yani hizo zitakuwa ni vijana wanakuja, tunakusanyika kwenye ukumbi moja kuongea, inaitwa ongea usikike ama ongea useme kinachokukera. Nitakuwa ninafanya project ambayo itakuwa inazunguka Tanzania mzima, tunapata kuongea na vijana. So mwaka ujao tuko pamoja wa Tanzania, tupate kuongea, tusikike, tupate kuongea na tutapika yanao tukera moyoni mwetu. Asanteni.
Ndio tamko ambalo amelitoa Cassypool, mmoja kati ya influencers kutoka nchini Kenya, ambaye huwa anajiita kwamba yeye ni chawa wa rais. Sasa ametangaza kwamba atakuwa anafanya mchakato wa kuzunguka Tanzania nzima kwenye mikoa yote ya Tanzania kwa ajili ya kuweza kuzungumza na vijana na kuwapa fursa kuweza kufunguka yanayowakera mioyoni mwao, na ni moja kati ya njia ambayo anasema kwamba itakuwa inahamasisha kuleta amani na mshikamano katika ukanda wa Afrika Mashariki. Sasa kauli hizi hapa bana zinakuja nadhani kwamba ni siku kadhaa tu na wiki kadhaa pia baada ya serikali ya Tanzania kuanza kuzunguka na waziri wa vijana haswa kuanza kuzunguka katika maeneo tofauti tofauti kukutana na vijana, kuzungumza nao, kuwapa fursa nao wafunguke yanayowakera moyoni na baadhi ya vitu ambavyo wanahitaji labda vifanyiwe marekebisho kwenye serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini kingine ambacho watu wengi labda walikuwa hawajui kuhusiana na Cassypool ni kwamba Cassypool yeye ni moja kati ya watu ambao ametokea kuwapenda marais wote wa Afrika Mashariki. Tumemwona mara sio moja wala mbili akimsifia Rais Samia Suluhu Hassan na kusema kwamba Tanzania ipende isipende, Rais Samia Suluhu Hassan ndio rais wao kwa miaka 5 ijayo, na inabidi washikamana naye na wampe ushirikiano wa kutosha wakati wa kipindi chake cha uongozi. Lakini pia alikuwa anakemea sana swala zima la maandamano ambayo yalikuwa yanapangwa yaliyofanyika Oktoba 29 na mengine ambayo yalikuwa yanapangwa pia kufanyika Disemba 9. Baada ya maandamano hayo kutofanyika, alijitokeza na kuja kuwakebei hususan wanaharakati na kusema kwamba mipango yao mibovu imefeli. Lakini pia alishai kumvaa ripota wa CNN ambaye anajulikana kama Larry Madowo na kusema kwamba ripoti aliyoitoa kuhusiana na mauaji ya Oktoba 29 ilikuwa na hila mbaya nyuma yake, kitu ambacho alisema kwamba kilifeli dakika za jioni. Lakini pia ameonekana akimsifia sana na ameonekana pia kwenye kampeni za rais wa Uganda wa sasa hivi Yoweri Kaguta Museveni na kusema kwamba ndio rais pekee ambaye Uganda inahitaji kwa sasa hivi, akawa anamiminia sifa nyingi sana. Lakini pia ukija Kenya ambako na mwenyewe anatokea, amesikika mara kadhaa, sio moja sio mbili, zaidi ya mara nyingi tu akiwa anamsifia Rais William Ruto wa Kenya kusema kwamba ndio rais ambaye Wakenya wanahitaji kuwepo naye. Sasa marais watatu ambao kila mmoja amekataliwa kwao, kwa maana ya Rais Samia Suluhu Hassan ambaye amekataliwa Tanzania, kuna Rais Yoweri Kaguta Museveni ambaye amekataliwa na asilimia kubwa ya wa Uganda kwa mujibu wa tunachokiona kwenye mitandao, lakini Rais William Ruto ambaye anaonekana kabisa pia kupingwa na wa idadi kubwa ya Wakenya, ndio watu ambao Cassypool amekuwa akiwapigia debe kila anapozungumza na kusema kwamba raia wa Uganda, Tanzania na Kenya inabidi wakubali Yoweri Kaguta Museveni, Samia Suluhu Hassan pamoja na William Samoei Ruto. Sasa sijui una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho amekisema Cassypool kwamba anataka kufanya mchakato aje na kampeni ya kuzunguka mikoa yote ya Tanzania kwa ajili ya kuweza kuwakumbusha vijana umuhimu wa kudumisha amani na umuhimu wa kuwepo na mshikamano baina yao, lakini pia kuwapa fursa ya wao kufunguka yanayowakera mioyoni. Sasa sijui ni kampeni na project ambayo itakuwa Inasimamiwa na nani? Sababu mwisho siku anapopokea maoni hayo atakuwa anapeleka wapi? Kwenye serikali ya Samia Suluhu Hassan, lakini pia atakuwa anawasilisha hizo njia yeye kama nani, ana na nafasi gani ambayo amepewa, labda ni ubalozi wa kujipa mwenyewe ama na bajeti za kuzunguka Tanzania nzima ya atakuwa anasimamia nani? Sijui na maoni gani kuhusiana na hiki ambacho amekisema Cassypool. Nipe maoni yako pale chini kwenye uwanja wa comment.